Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni sana ndugu zangu ni ambao mnaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii ambapo tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu ufalme wa Mungu, lakini na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika jamii ambayo yanalihusu kanisa moja kwa moja. Na kwa mfano kama hapa nataka kuongelea kuwa eti Christina Shusho ni malaya aliyebobea au aliyekubuhu. Hizi ni kauli za baadhi ya watumishi ambao katika kuongea au katika kutoa maoni yao katika kile ambacho kimesikika kuwa huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili na kwa sasa ni pasta Christina Shusho kwa swala hili la kuachana na mume wake. Wengine wameongea vitu vingi sana, lakini zaidi sana hawa walioongea kuwa Christina Shusho huyu ni malaya mzoefu. Yani kauli kama hii, hebu ndugu zangu ninaombeni, hebu tuongee sasa. Sisi ni wapendwa, si ndio eh? Sisi ni watu wa Mungu, si ndio eh? Sisi ni watu tunaomjua Mungu, si kweli eh? Lakini hebu tuongee kauli kama hii ukaisikia inaongelewa madhabahuni pasina kujua kuwa huyu mtu ambaye anaongelewa hivyo, ambaye ni mwimbaji wa hizi nyimbo za Injili tangu miaka mingi sana, ambaye anaitwa Christina Shusho, leo hii aende kutukanwa madhabahuni kwa kitendo hiki yeye alichokiongea kuwa ameachana na mume wake kwa sababu amesikia wito na wito wake haumruhusu kuendelea kuishi na mume wake. Na mtu mwingine nikiongea hivi hudhani kuwa labda mimi ninatetea dhambi. Sio kweli, sio kweli kabisa, kwa sababu kwa maadili ya Kikristo yanakataza watu kuachana, kwa sababu kwa maadili ya Kikristo ni mpaka kifo kiwatenganishe. Ndivyo maadili ya Kikristo namna yanavyoongea. Lakini juzi hapa baada ya kusikika hizi taarifa kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho ameachana na mume wake ambaye ni Mzee Shusho, basi kumetokea watumishi mbalimbali, wametokea watumishi wengi wakiwa wanalaumu hilo jambo, na katika kulaumu kwao sasa yamekuwa ni matusi ya kumtukana huyu mwanamama katika madhabahu, wengine kuita huyu ni malaya umeona, wengine kuita kusema ni umalaya unamsumbua. Yani yeye kitendo cha kutoka kwenye ndoa yake kwa kile yeye alichokiongea, lakini inaaminika kuwa ni ukahaba unamsumbua. Jamani, mimi kama kuna kitu kinaniuma na kama kuna kitu ambacho kinaniumiza ni namna ambavyo watumishi wa Mungu wanavyoweza kudili na mtu katika njia ambayo tunampa ibilisi nafasi ya kuweza kuchukua nafasi, yani sisi kwa sisi kutukanana. Yani ni so sad. Yani ili mimi jambo limeniumiza, yani niseme tule ukweli, jambo hili limeniumiza. Uko wapi upendo leo hii wa Kristo? Uko wapi moyo wa kuwatia moyo waliovunjika moyo? Hata kama huyu mwanadada kweli kwa mujibu wa wanavyoona kuwa amefanya makosa, ndio iwe sababu ya kwenda kutukana mpaka madhabahuni kuwa huyu ni umalaya unamsumbua na ndio maana ametoka kwenye ndoa yake. Kuna mtumishi mmoja hapa juzi ile nilikuwa naongea nikiwa namjibu na yeye huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anasema kuwa nini Shusho ameudhalilisha sana Ukristo kwa sababu ya hivyo kwamba ametoka kwenye ndoa. Yani waliongea vitu vingi sana. Mimi siko hapa kwa ajili ya kutetea kile ambacho huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili amefanya, lakini ikafika mahali yule mtumishi akawa anaongea kuwa huyu Shusho, kwa sababu ameanzisha kanisa huyu Christina Shusho, kuwa hata hili kanisa wale waliomfuata pale wale ni wapumbavu. Yani hebu niambie sasa kwa namna ambavyo kanisa linavyodili na watu wake na linavyodili na watu waliovunjika moyo, linavyodili na watu wa namna hii. Hebu naomba uniambie, je, hii ndio namna nzuri ambayo Yesu Kristo alituachia sisi wana wa ufalme wa Mungu na upendo tunavyoweza kudili na ndugu zetu wanaokuwa wamevunjika moyo au wameghafirika kwa namna moja ama nyingine? Nikupe mfano mdogo. Juzi hapa mnakumbuka hawa wasanii wa Bongo Flava hawa wanakuaga wakati mwingine wanasema wanatafuta kiki. Nafikiri mnakumbuka. Sasa kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Bongo Flava anaitwa Harmonize. Huyu Harmonize aliongea juzi kauli kusema kuwa Mungu ni mwanamke.
Huyu Harmonize huyu mwimbaji wa nyimbo za nini, huyu secular huyu, yani yeye hata sio kwa ameokoka, yeye ni Muislamu kwa dini yake kabisa ni Muislamu. Ameimba hizo nyimbo na akawa amefanya interview, nafikiri alikuwa na Mwijaku yule, niliona hiyo clip. Akawa amefanya interview akisema kuwa Mungu ni mwanamke. Lakini angalia, sawa, watu walisema anamkufuru Mungu na nini. Sikuona mimi mahali ambapo Harmonize anatukanwa. Isipokuwa Harmonize huyu mwenyewe amekuja tena kwenye mtandao wa Instagram akasema kuwa aliitwa na mashehe wakamuelewesha vizuri kuwa hapana, Mungu usimchukulie kwa sura hiyo ya kibinadamu na nini. Harmonize mwenyewe akaja kutubu tena hapo, ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa jamani, mnisamee niligafirika, lakini nimeitwa na hawa viongozi wa dini wamenielekeza vizuri zaidi kuwa hapa hapana, hapa uligafirika na nini na nini. Sasa hawa ni upande wa pili wa Waislamu. Angalia, wameweza kudili na mtu wao kwa kile alichokiongea ambacho walidhani kuwa anamkufuru Mungu, na ni ukweli alikuwa anamkufuru Mungu, lakini wameweza kudili naye vizuri. Sasa naomba niulize swali kwa wapendwa huku, sisi tumeweza kudili vipi na dada yetu huyu Christina kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuwa hapana, hiki ulichokifanya hakifai. Lakini tumeenda kwenye platform, tumeingia huku kwenye mitandao, na mimi ninaliongea kwa sababu limeongelewa, lakini lisingeongelewa nisingeliongea, kwa sababu swali la kujiuliza, sisi kama wana wa ufalme wa Mungu tunampa faida nani kama sio shetani? Tunampa faida nani? Yani watu wa ulimwengu ndo wanaanza kuangalia kuwa hawa jamaa vipi tena, mbona wameanza kutukanana? Mbona hawa jamaa wameanza matusi tena, ni nini? Yani mtu naona kabisa pale ametukanwa mtu madhabahuni. Yani huyu Christina anaambiwa huyu ni mwanamke malaya, kwa sababu yani naogopa hata kuongea hivi kwa sababu ni so sad kwa kweli. Ndipo mahali kanisa la Kristo lilipofikia tuanze kudhalilishana, kwa sababu ujue maisha ya ndoa ni maisha personal ya mtu. You never know ni kwa nini ametoka kwake. Na niliongea hapa nikasema yule ni celebrity, anaweza kaulizwa kwamba kwa nini umetoka. Hawezi akaeleza kila kitu kilichokuwa huko kwenye ndoa yake. Anaweza akaeleza tu akatoa sababu tu kuwa sababu iliyonitoa mimi kwenye ndoa yangu, labda sababu ni kwa sababu nimeitwa na Mungu, kwa sababu ni wito. Akaweka kifupi hivyo kwa sababu yule ni mtu maarufu, ni celebrity. Kwa hiyo ukumbuke lolote atakaloliongea litakuwa na impact kwa watu. Kwa hiyo ikachukuliwa hivyo, lakini tayari tunaingia madhabahuni na kuanza kukashifu kuwa huyu ni umalaya unamsumbua. Yani how comes? How comes, ndugu zanguni? Hebu naomba wewe jaribu kutafakari kidogo. Imagine kama wewe ndio ungekuwa kwenye nafasi ya Christina Shusho ambaye unatumika, yani kwa sababu kwa kufanya vile ni kuzuia sasa Christina Shusho asifanye huduma au wakati mwingine asipewe hata mialiko pia. Unajua kuna watu waga wanaongeaga tunawaachaga tu hivyo hivyo, lakini kuna watu wengine huwa wakiongea lazima na sisi tuje tuongee, kwa sababu tukumbuke kuwa sisi ni askari katika mwili wa Kristo. Kama ni askari katika mwili wa Kristo, manake askari mwenzetu anaposhambuliwa tena na askari wa jeshi letu, hapa inabidi tuanze kuongea hapa, tuseme hapana, this is not fair, hii wala haikubaliki, kwa sababu mambo ya familia nijuavyo mimi ni mambo ya mtu binafsi. You never know. Kwenye ndoa kuna mambo mengi ndugu zanguni. Hizi ndoa msizione nyumba zinafunika mambo mengi. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Since you know kuwa Christina Shusho ni mtu ambaye wakati fulani alisemaga kuwa alikuwa anaongea, yani kama anawaempower wanawake kuwa aliwahi kutoka kwenye ndoa yake, alafu baadaye ikabidi arudi, yani akawa anaelezea kuwa mimi niliwahi kutoka na nini na nini na hivi na hivi, lakini nikasema hapana, ngoja niende nirudi tena. Kuna kipindi aliwahi kutoka, maana mimi nilisikia hiyo clip ni miaka kama mitatu, alafu akaamua kufanya nini? Akaamua kurudi. Awamu hii tena ameamua tena kutoka. Kwa nini tusimuombe sasa? Kwa nini tusiingie kwenye maombi kumuomba Mungu aweze kumsaidia dada yetu kuwa kile kilichomuondoaga kikamrudisha? Tunaomba Mungu amrudishe tena, kwa sababu naamini kumtukana sio sababu, naamini kumuita malaya sio sababu, ninaamini kumtukana hivyo matusi makubwa kama hayo Hiyo sio sababu kuwa tuwe tunamtukana kwenye mitandao. Kumbuka huyu ni mama wa watoto, ukumbuke. Na huyu pia ni mtu ambaye ana audience kubwa nyuma yake, ni mtu ambaye ninaamini kwa namna moja ama nyingine kuna watu wameguswa na uimbaji wake na wakaamua yani kuokoka kuja kwa Bwana kwa ajili ya uimbaji wake. Leo hawa watu wote ambao huyu mtu ana influence asikie kuna mtumishi anamtukana madhabahuni akimuita huyu ni malaya. That is not fair. Naomba tuniongee, sisi kama wana wa ufalme wa Mungu hatufanyi vizuri. Mungu hakutuita tutukanane. Mungu alituita tuweze kusaidiana. It doesn't matter ndugu yenu amegafirika kiasi gani, tunatakiwa tushikane mkono kwa ajili ya kumshika mkono kama ndugu zetu Waislamu walivyomshika mkono Harmonize. Anarudi tena kusema kuwa jamani, nimeeleweshwa na nimeelewa. Ni kwa sababu katika sababu alizoziongea Harmonize akasema ni kwa sababu mimi nimelelewa na mama na wanawake ninawapenda na nini na hivi, ndio maana nikasema yawezekana mwanamke ni Mungu. Lakini kuna watu pia walimjibu katika hilo, walisema kama mwanamke ni Mungu, kwa nini unawachezea? Unawezaje kumchezea Mungu wewe? Si unanielewa? Kumbe bwana alikuwa anatoa wimbo ule aliwaimba kuwa kuna wimbo wake nafikiri nimeuona ameuimba kwa mwanamke ni Mungu wa pili duniani. That is true, kwa sababu mzazi ni Mungu wa pili duniani, wazazi. Ndio maana Biblia inasema amtukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Lakini walijua how to deal with this man ili aweze kukaa sawa, asiweze kupotosha nini? Kupotosha jamii. Upendo wa sisi wa Kristo uko wapi? Ndio upendo huu wa kwenda kutukanana mitandaoni? Ndio upendo huu wa kusimama madhabahuni na kuanza kusema huyu ni umalaya unamsumbua? Really? Ndio upendo huo? Naomba nisome andiko moja hapa alafu niwe ninamaliza, kwa sababu mwili wa Kristo umegawanyika, tunapigana sisi kwa sisi. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 nikianzia mstari wa kwanza. Anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mtu asiyejikwaa kwa maneno. Kuna watu wanajikwaa kwa maneno. Upendo wa Kristo sio kumtukana mtu. Upendo wa Kristo ni kumrejesha mtu kwa Kristo kwa upendo kabisa. Yaani ndio upendo wa Kristo wenyewe. Sasa upendo wa Kristo uko wapi? Leo hii dada yetu huyu aliyefanya kazi ya Injili kwa muda mrefu kwa sababu tu ya mambo yake ambayo mimi naita haya ni mambo yake ya faragha. Umeona, naita hii ni personal issues. Kwa sababu ya personal issues zake leo tunaanza kumtukana huyu ni umalaya unamsumbua. Yaani kwa maana kuna muita malaya. Sasa watu wanaomwamini katika Injili, watu wanaomwamini kama mtumishi wa Mungu kwenye swala la uimbaji wasemeje? Mnakumbuka tena kipindi kingine, nafikiri mnakumbuka, ni dada yetu Rose Muhando. Rose Muhando aliwahi kuombewa na bishop mmoja yupo Kenya pale, anaitwa Pastor Ng'ang'a. Na dada yetu Rose Muhando pale kweli alilipuka mapepo, na hivyo nguvu za giza zikawa zinamsumbua. Watu waliongea, walitukana, jamani, ukumbuke kuwa yule naye ni mwanadamu na kila mtu ana udhaifu wake. Kama huu ndio udhaifu wa dada yetu Christina Shusho, ukumbuke na wewe una udhaifu wako. Yaani wewe bila udhaifu wewe haujakamilika. Yaani ili uwe binadamu ni lazima uwe na madhaifu. Naomba nikwambie ukweli, ili uwe binadamu ni lazima uwe na madhaifu. Ndio maana unaona hatujakamilika. Ndio maana Yesu anasema, Baba, ninawaombea hawa, sio uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule nani? Yule mwovu, kwa sababu anajua tukiishi ulimwenguni lazima utakuwa na madhaifu. Lakini isiwe sababu ya kwanza kutukanana, isiwe sababu ya kwanza kubishana, isiwe sababu ya kwanza kuongea vitu vya ajabu. Ndugu zanguni, naombeni sana sana. Sisi ni mwili wa Kristo. Mwili huu lazima tuje pamoja. Mwenzetu ameumia, askari mwenzetu ameumia, tumshike mkono, tunyanyuke naye, tumtie moyo, tumwambie unaweza, twende ufanye hivi, hapa rekebisha hili, hapa twende hivi, alafu twende pamoja. Lakini kutukanana, watu wanaotufuatilia kwenye mitandao ni wengi sana. Watu wanaotufuatilia kwenye mitandao watasema kama ulokole ndio hivi, kutukanana matusi makubwa tena madhabahuni, mimi siokoki. Kwa hatumpi Mungu utukufu kwa kumtukana dada yetu, ila ni shetani anaendelea kuchukua utukufu. Ndugu zanguni, hebu naomba hili tulirekebishe kabisa. Mtu anayesema mimi natetea dhambi, wacha na mimi niwe kundi hilo hilo la kutetea dhambi. Lakini ninachokiongelea, mwili wa Kristo usitukanwe kwa mwenendo, kwa maneno, kwa matendo yetu, kwa namna ambavyo tunadili na watu. Asanteni sana.